Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tunapenda kutoa faida juu ya wazazi walezi ambao hao wanatusimamia ama wanasimamia watoto, japokuwa kuna makosa yalitendeka za siku za nyuma hapo, basi lengo na mazumuni makosa haya yasijirudie. Nayo si nyingine ni siri ya kitovu cha mtoto mchanga. Siri ya kitovu cha mtoto mchanga ndiyo mada ambayo tunahitaji leo, nahitaji kuizungumzia. Twende sambamba mimi pamoja na nyinyi, ili ujiulize kwamba wewe kitovu cha mtoto wako ulikifanyaje? Je, ulikifanya vile taratibu ambayo kinachotakiwa kufanyika? Sasa ndio tunahitaji tuangalie, na kama ulikifanya tofauti, kuna madhara ambayo yapo. Haya madhara yanahitajika sana tuweze kuyaepuka. Leo tutaangalia kitovu cha mtoto mchanga tunakikusudia, ambacho kimekuwa ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na ndio maana wakuja kuta wazazi wetu nyie mwajua hapo, inafika mahala mtoto anapozaliwa kile kitovu kimekatwa, unamfunga kile kitovu vizuri kabisa ili kisidondoke hovyo kile kitovu, kwa sababu kikidondoka hovyo kitaleta madhara. Mnakihifadhi, manake ni kitu muhimu hicho. Sasa kama ni kitu muhimu, manake kinaweza kikawa sababu ni ya kuleta maradhi kitovu cha mtoto mchanga. Kitovu kikitupwa vibaya, iwe jalalani ama chooni, tambua kabisa kitamletea matatizo mtoto wako. Sasa kama kuna mzazi yoyote kitovu cha mtoto wako ulitupa chooni, basi unamletea shida. Ndio maana kuna wengine wanakuja kuta wana nuksi za kudumu, kumbe toka siku za nyuma hapo vitovu vyao ama vitovu vya watoto vilitupwa katika mashimo ya choo ama vilienda kufukiwa ama kutupwa majalalani. Kwa hiyo inafika mahala unaharibu sifa ya mtoto wako, unamtia nuksi za kudumu katika maisha yake. Lakini unaweza ukasababisha mtoto wako ukatupa kile kitovu chooni, ukasababisha mtoto wako kupata matatizo yafuatayo. Kwanza kabisa, mtoto wako anaweza akapata tatizo la degedege. Unaposikia degedege, ni mdudu ambaye mdudu huyu anaitwa jini twabia. Huyu jini twabia anakaa ndani ya shimo la choo au anakaa jalalani. Unapotupa kitovu cha mtoto wako jalalani ama ukatupa katika shimo la choo, tambua hapa anakaa ndani ya shimo, sio juu, sio juu ambao tunasema kuna majini wawili. Tunapoingia chooni tunasema Allahumma inni kadha wa kadha. Huyu namzungumzia jini tabia, yuko ndani ya shimo kwenye ule mzigo ambao watu wanashusha kule, yeye ndo anakaa kule. Unapotupa kitovu cha mtoto wako, yule anakifata kile kitovu, kama damu ya mtoto wako imemvutia, basi atamfata mtoto wako kwa kupitia damu, atamfuatilia katika maisha yake mtoto wako. Ndio unawakuta watoto wengine wanaanguka anguka tu ovyo, unawakuta watoto wengine tu unamkuta mtoto anapata kama ugonjwa wa kuanguka. Maana yake inategemea, inasababisha Hivi vitovu vya watoto wetu kuvitupa sehemu ambazo sio salama, kwa sababu huyu jini tabia huweza kumfuatilia mtoto wako mara kwa mara kwa kufata harufu ya damu yake. Akinogewa tu basi ujue hana mganda huyo mtoto, lazima hamtie misukosuko. Sasa basi, wewe kama mzazi, hemu kaa fikiria wewe mwenyewe. Kwa ushauri wa kwangu mimi, mzazi kama mzazi, kama kitovu cha mtoto wako umekitupa chooni ama umetupa jalalani, basi endelea kunifuatilia katika siri ya kitovu namba 2 nitakaoitoa, nitaleta ufafanuzi na zaidi. Unaweza ukanifata ukaniuliza ama ukakomenti hapo komenti zako, nitasoma komenti zako na nitatoa ushauri kwa watu wote, ili kila mmoja aweze kujua kwamba kama kafanya hivyo, je, atamnusuru vipi mtoto wake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endelea kunifuatilia katika mada ya siri ya kitovu cha mtoto mchanga namba 2, hasara yake ikoje, manufaa yake ukifanya hivi na hivi ikoje, nitakwenda kufafanua katika namba 2. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.